Ya Nishati na Madini imewaagiza wachimbaji wadogo mkoani Shinyanga kuhakikisha wanamiliki maeneo ya uchimbaji kwa kununua leseni halali, hali itakayowasaidia kupata ruzuku kutoka wizara hiyo. Akizungumza na wachimbaji hao mjini Shinyanga, mhandisi wa migodi kanda ya kati na magharibi Emi Mtubi amesema hali hiyo itawasaidia wachimbaji hao kuboresha uchimbaji kwa kununua vifaa bora na vitakavyoongeza uzalishaji. Mwandishi wetu Grayson Kakuru ana taarifa kamili.
Hii ni karakana ya kutengeneza vifaa vya uchimbaji madini iliyopo hapa mjini Shinyanga, mmoja ya karakana ambayo ni msaada mkubwa kwa wachimbaji wadogo hapa mkoani Shinyanga kwa kutengeneza vifaa ambavyo vinawarahisisha katika shughuli za uchimbaji. Hata hivyo, kadri miaka inavyozidi kwenda, vifaa vinavyotengenezwa hapa vimekuwa viendani kabisa na kasi ya kukua kwa teknolojia, hali ambayo imekuwa ni changamoto kubwa kwa wachimbaji hawa kutokana na uzalishaji kuwa mdogo. Lakini ujumbe wa ofisi ya madini ulio chini ya Wizara ya Nishati na Madini ukafika katika karakana hiyo ili kujiona shughuli zinazoendelea. Lakini baadaye baadhi ya wachimbaji hao wakaeleza changamoto kuu zinazowakabili.
Pindi tunapokuwa tumepata hizo ruzuku, ndio zitatuwezesha kupiga hatua kwenda hatua nyingine, kwa sababu hakuna swala linafanyika pasipokuwa na mitaji. Ni lazima uwekeze mtaji ili tuweze kwenda hatua nyingine.
Na kuna suala la madawa yanayotumika kuzalisha dhahabu.
Juu ya kuhitaji zile dawa kalikali, mfano kama ile sumu ya cyanide. Cyanide tuliambiwa STAMICO ndio itakuwa inauza cyanide, lakini mpaka sasa hivi nafikiri STAMICO haijaanza kuuza. Sasa kwenye uchimbiwaji wa dhahabu tulikuwa tunahitaji tutoke kwenye uchimbaji mdogo kabisa tuingie angalau kwenye uchimbaji wa kati.
Licha ya wachimbaji wadogo kutakiwa kumiliki maeneo ya uchimbaji kwa kununua leseni kutoka Wizara ya Nishati na Madini, lakini pia wakatakiwa kuheshimu sheria na taratibu ili serikali iweze kuwasaidia.
Tuzingatie sheria za madini ambazo zinatupelekea sasa kuchimba kwa mujibu wa sheria. Tuelewe taratibu zipi ambazo zinaruhusu mtu kuchimba, ambapo anaweza kupata hata ushauri wa kitaalamu wa uchimbaji akifuata sheria.
Jina langu naitwa Grayson Kakuru, TBC Shinyanga.